Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, ndugu zangu katika Nadua Online TV, leo ningependa niwafundisheni njia za kuhitaji mahaba na kulipa madeni, kufungua riski, kujalia mji wako uwe na neema, kuondosha mizito katika nyumba na masuala mengine. Njia hizi ni njia almujarabu sana sana na zinazotokana na wanawachuoni wakubwa biiznillah tabaraka wa taala. Naam, hivi tunajua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kuwa na tabia ya kufanya sana istighfari, Mwenyezi Mungu atamuondoshea mazito, atamtoa kwenye hamu, kwenye hamu, yani msongo wa mawazo, machangamoto, makuruba mbalimbali ambayo ni mazito unayopitia, lakini hatakujalia riziki kiasi wewe usipotegemea. Wengi tunalijua hivyo, na tunajua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema kuna maneno hayo mtu ukiyasema Allah atakusamehe madhambi yako yote, hata kama alikuwa ni ukubwa wa mlima Uhudi, wengine wakasema pofu la bahari, na wengine ni hadithi zingine riwayati mbalimbali. Kwa hiyo mimi nikasema leo niwapeni hii faida biiznillah tabaraka wa taala, na semeni tunaipokea ama tumeichukua, na naombeni mwenye kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, watakaosoma basi wasisahau na mimi kuniombea dua, kwa sababu ni binadamu, mitihani ni mingi, tunapingwa sana, tunaharibiwa sana, tunafanyiwa wahasadi wa aina mbalimbali. Allah tabaraka wa taala mwenyewe anajua, lakini nilishatia nia kwamba kila ninalokijua nitakiweka hapa, tutajifunza wote, vitabu ninavyoviweza kuviandaa nitaviandaa, na watapata faida nyinyi na ambao watakayekuja, lakini malengo sisi tuweze kupata faida. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema afdhalu nasi ma yafa Allah ma yafa an-nas, ya yule mtu ambaye kwa Allah ana thamani ni mwenye kusaidia watu. Kwa hiyo wanasaidia watu kulingana na maradhi, wengine wanahitaji watoto, wengine wanahitaji wana mitihani ya kwenye riziki yao, wengine wana mambo mengine hasadi, wengine wana kesi na masuala mengine biiznillah. Leo nikasema nifundishe njia ya kama mtu unahisi una madeni, soma hii dua mujarrab. Kama nyumbani kwenu kuna uchache sana wa riziki, hali ngumu sana, itumie hivi. Lakini kama una biashara zako imekuwa ngumu, hazieleweki, mikosi ni mingi, kila unalipanga liendi, dumu na hii dua. Kama wewe unahisi una hali mbaya, au hata kama mji wenu watu wanalima wanafanya hivi, riziki imekuwa chache au mvua imepotea, Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake, ukisoma hii dua kwa nia, Allah atakujalia kila unaliomba. Haswa ni masuala ya riziki, kuondosha madeni ama kupata mvua kwenye mji, kupata baraka za katika kazi zako na kazi, jambo lako unataka kulifanya liwe jepesi kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala, itafanikiwa. Njia yenyewe ni nini? Ni ile dua ambayo kusema ni istighfari, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Rudia hilo neno astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, kisha unasema rabbi ghufirili, rabbi ghufirili. Unarudia neno la mazego, rabbi ghufirili, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, rabbi ghufirili, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, rabbi ghufirili. Kila ukisema usome 100, ukisema 200, ukisema 100, ni hivyo hivyo unasema rabbi ghufirili. Idadi yake ni kusoma hiyo mara 100 ama kusoma mara 1000 ama kusoma mara 1200. Ukisoma katika baadhi ya mashekhe wanasema Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirra aziz alisema mwenye kusoma dua hii siku ya Ijumaa wakati wowote mara 1200 hatakidhiwa na Mwenyezi Mungu haja zake zozote anazozitaka. Huyu ni sharifu mkubwa, ni walii min Allah, ni shekhe mkubwa, na amesema hivyo. Na mimi mmoja wapo ambao walifaidika na hii dua tena katika maeneo mbalimbali. Lakini wewe kama unaona labda muda wako utakubana, basi some hii dua mara 100 ama mara 1000 ama mara 1200. Omba, Allah atakuondoshea madeni, Allah atakupa wepesi katika maisha, Allah atakupa baraka katika kazi zako. Hujaolewa utaolewa kwa kumuomba. Mji wako kuna mashamba, watu wanalima, manufaa mno watapata riziki, basi wewe itakuwa nyepesi biiznillah tabaraka wa taala. Khawasi zake ni nyingi na njia ni nyingi za kufanya kupitia hii dua. Mimi niwaambie kwa wale ambao wanahitaji zaidi na zaidi kujifundisha masuala mbalimbali ya khawasi za Qur'an, Nitaanzisha darasa katika mwanzo wa mwezi wa saba, yani kuanzia tarehe 1 darasa hilo litaanza kutoka hewani. Lakini kuna swala kama mtu atakiwa alipia ama atachangia kwa yule mwenye kuhitaji ama mwenye kupenda, si lazima. Kwa hiyo ukiwa unahitaji utajisajili, utatuma message WhatsApp, nitakupa utaratibu, kisha tutajifundisha kuanzia juzu ama yote, sura zote utakuwa unaweza kuzijua faida yake ndani ya mwezi mmoja biiznillah tabaraka wa taala. Lakini usisahau bado vitabu vyetu vipo kwenye ofa ya 10,000 baadhi ya vitabu, vitabu vingine 12,000 na baadhi ya vitabu vingine unaweza ukapata utaratibu wake wa kuweza kuvipata. Lakini vitabu vyetu vipo 21. Kwa wale ambao wanahitaji vyote biiznillah wanaweza kuvipata vitabu kwa 200,000 ya Tanzania ama vitabu 10 kwa 100,000 tu ya Tanzania. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.